Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tukiwa katika maeneo ya SharkLounge mjini Busia County, katika msiba wa nyanya yetu au bibi yetu aitwaye Mama Asiya au almaarufu nyanya yake Habib Juma. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, na hili jeneza ndio linaingia, ndio safari yake ya mwisho, na hii kitanda ndio kitanda ambayo kwamba ukiwa tajiri, ukiwa maskini, ukiwa ni mtu wa aina gani, hii ndio safari yako ya mwisho na ndio gari ambayo kwamba utakayotumia. Na hapa ni swala inaendelea, swala ya alfajiri, swala ya alasiri, na baada ya swala inshallah watampeleka marehemu msikitini Masjid Nur Jamia ili kuenda kumswalia na baadaye kumpeleka katika makaburi, nyumba ambayo kwamba ni ya milele. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ungana nami katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani ili kupata mengi, msiba mbalimbali na mawaidha mbalimbali na dua mbalimbali, ikiwemo pia wale wote ambao kwamba ni Waislamu na sio Waislamu, mawaidha ya kujenga nyoyo yako kama TV yetu tunasema Nuru ya Imani. Zamyl TV Nuru ya Imani kwa hakika inasambaza imani eneo lote la Busia na maeneo yote ya Kenya na nje ya Kenya. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, safari hii ni ya wote. Msiba huu ni msiba wako, ni msiba wa kila Muislamu ambao kwamba lazima safari hii itamkuta kila mtu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia almautu babun kullu nafsin dakhilu, mauti ni mlango na kila mmoja ataupitia katika mlango. Walmautu kasun kullu nafsin sharibuhu, na mauti ni mfano wa glasi, kila mmoja atatumia glasi hiyo basi kunywa maji. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, leo tuko hai na kesho utakuwa haupo katika dunia. Ni kipi ambacho kwamba umeandaa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Huu ni nyanya yetu na bibi yetu ambaye kwamba safari yake ya hapa duniani imekwisha. Je, wewe uliokuwa duniani uliokuwa hai, Mwenyezi Mungu amekupa umri wa miaka 30, miaka 50, miaka 70. Je, umri huu umeutumia kwa shughuli gani? Hakika Mwenyezi Mungu atakuuliza kwa umri aliokupa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru Imani, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mauti unakuja ghafla. Anaambia wama hayatu dunya illa mataul ghurur, maisha ya duniani sijakuwa ni maisha ya starehe isipokuwa ni maisha ya muda mfupi. Ungana nami al-Ustadh Zamil Al-Farshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru wa Imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Nalia, nalia, nikifikiri mauti. Nalia, nalia, nikifikiri mauti.
Salam.
Hayachagui mkubwa wala mdogo. Uzito wa mauti aujuaye maiti, kaa chini tafakari, usijione jabari. Uzito wa mauti aujuaye maiti, Mauti, nalia, nalia, nikifikiri mauti hayachagui mkubwa wala mdogo, hayachagui mkubwa wala mdogo. Uzito wa mauti aujuaye maiti, kaa chini tafakari, usijione.
Tangamana na watu, ameshirikiana na watu, ameamiliana na watu. Huenda ikawa siku miongoni mwa masiku mama marehemu aliwahi kukufikia akakwambia, jamani, nina haja nikopeshe shilingi 200. Ukafanya hisani, ukafanya ukarimu, ukamkopesha hela hizo 200, 100, 50, 500, 1000, 3000. Ikawa kulingana na maagano mloagana, leo faradhi imemfikia, hali ya kuwa hajawa ni mwenye kukulipa hela zile. Haswa nawasemesha kina mama, ikiwa limetokea tukio kama hilo, basi naomba tunong'onezane, deni hilo litakuwa ni lenye kulipwa biidhni Rahman. Nazungumza Kiswahili kinachofahamika vizuri. Ikiwa mama huyu katika uhai wake aliwahi kukujia akakwambia nikopeshe 100 au nikopeshe robo, ukawa ni mwenye kumkopesha, na leo faradhi imempata, hali ya kuwa hajawa ni mwenye kutekeleza ahadi yake ya kukulipa, upate kuzungumza ili deni hilo liweze kutatuliwa insha Allah. Familia ipo, familia itashughulikia. Ala kulli hal, nimezungumza lugha nyepesi iliyoeleweka, asije mtu akasema mimi sikusikia na mimi nadai. Kuna channels ambazo zimewekwa za kuweza kuangalia masuala ya deni. Wabillahi tawfiq. Swala ya jeneza ni swala isiyokuwa na rukuu wala sijda, ni swala yenye takbira nne. Takbira ya kwanza unasoma Suratul Fatiha, takbira ya pili unamswalia Mtume, takbira ya tatu unamwombea dua maiti wetu, na takbira ya nne kisha unatoa salamu. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم اغفر لها وارحمها وعافيها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها. اللهم إن كانت محسنين فزدها في حسناتها، وإن كانت مسيئين فتجاوز عن سيئاتها. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها. واغفر لنا ولها واغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم اغفر لحينا وميتنا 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 من كبيرنا وصغيرنا وذكورنا وأنثانا وشاهدنا وغائبنا وحرنا وعبدنا. اللهم من أحييتهم منا فأحييهم على الإسلام. اللهم من أحييتهم منا فأحييهم على الإسلام. اللهم من أحييتهم منا فأحييهم على الإسلام، ومن توفيتهم منا فتوفاهم على الكلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. وصل اللهم على خير خلقه نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وعليكم السلام.
Sikukosea, sikukosea, niliwacha wewe ukiwa unadaiwa bibi yako kulipa leo au utalipa kesho, bado utapata.